Yes, so we are going to derive a simple harmonic motion equations. As you can see, there is these equations that we are talking about, but we haven't derived yet. Kwa hivyo kuna hizi equation ambazo tuliziongelea lakini hatujazifanyia derivation zimetoka wapi na zinatumikaje kwenye simple harmonic motion SHM. So kuna hizi derivatives zimetoka wapi? Hii topic mbona ina derivative, ina equation ambazo kidogo ni complex, zimetoka wapi? Zote tutaenda kuziona sasa kwa undani na tutazi derive. Okay. Naomba tuanze haraka haraka ili nitumie dakika 10 kuderive equation zote. Kwa hivyo tunajua moja kwa moja force sawa sawa na ma. Hii alisema Isaac Newton, okay? Isaac Newton. Okay, huyu ndo alisema kwamba force is equal to ma. So also F is equal to minus kx according to Hooke's law. So according to Hooke's law, restoring force is direct proportional to a displacement x. Okay? Na kila moja hapo kati ya hizi ni forces. All of these are the forces. So we can equate and say ma is equal to minus kx. Okay? We started by deriving the general equation of simple harmonic motion, the general equation of simple harmonic motion. But as you know, kama unavyojua, A sawa sawa na d squared x over dt squared. So hii ni acceleration, ni the second derivative of displacement, okay? According to simple mathematics, tuandike simple mathematics kwamba acceleration sawa sawa na velocity over time, but velocity sawa sawa na distance x over t. Kwa hivyo chochote ambacho kikikaa hapa kikiwa ni displacement, acceleration inakuwa ni second derivative ya nini? Inakuwa second derivative of displacement. Lakini kikiwa hapa velocity, acceleration inakuwa ni just first derivative of velocity. Nadhani hivi ndio vitu vya kuvishika. Kwa hivyo hii ni muhimu sana kwenye kuderive hii equation. Mtu ambaye hajui hii hawezi kuderive hii equation. Kwa hivyo as we know kwamba ma is equal to minus kx, tukiequate a with this one here, tunafanyaje? Tunasema m second derivative of x dt, mtanisamee x zangu kidogo hazijanyooka, minus kx, okay? Kwa hivyo hiyo ndo inakuwa namna hiyo kwamba tumeequate ile second derivative dt square, tumeequate ile second derivative kwenye hii equation. Kwa hivyo tukisema kwamba hii kx tuilete huku, kinatokea nini? Au tu divide by m both sides, divide by m both sides. Hizi m zinaondoka, inabaki second derivative of x, kwamba second derivative of x divided by dt squared is equal to minus kx k over m, okay? But k over m, kama mnavyojua kwenye equation yetu ya kwenye circular motion, kwamba tunasema k is equal to mw squared, okay? Nadhani equation sasa kama mnaijua, basi hii equation moja kwa moja ndio tunaenda tuna replace k over m hapa. Kwa hivyo tutasema kwamba kama k is equal to mw squared, k over m is equal to w squared, angular frequency squared. So angular frequency squared is equal to k over m. So pale badala hapa kwenye k over m, badala ya kuweka k over m tunaweka angular. Kwa hivyo tutasema kwamba dt squared, function of x dt squared is equal to, let's equate ile angular momentum squared is equal to minus angular velocity, angular frequency squared times what? Times k. K over m, we were having k over m and x, so hii x nayo inakuwepo hapa. Kwa hivyo ile k over m ndio imekuwa represented by w, angular frequency squared. So tukiileta huku tunapataje? Tunapata d squared x divided by dt squared, let's plus to plus w squared x Is equal to 0. Kwa hivyo hii ndo general equation ya simple harmonic motion. Hii ndo general equation ya simple harmonic motion. Mtu akikwambia imekuwaje derived, imekuwa derived kutoka kwenye zile forces ambayo inatokana na Hooke's law na force ambayo inatokana na Newton's second law of motion, kwamba force is equal to mass times acceleration. Kwa hivyo ndo general equation of simple harmonic motion. So tukiendelea kuiderive hapa moja kwa moja, kabla tujaendelea, kuna hii ambayo imetrend sana, hii equation kwamba t is equal to 2 pi square root ya m over k. Mi naomba kwanza tuiderive hii, alafu tukishaiderive hii ndo tutaendelea kutoka kwenye general equation of motion, tuangalie sasa velocity ya particle, acceleration ya particle at the maximum amplitude and at the maximum velocity inakuwaje, si ndio? Kwa hivyo kabla tujafika huko, basi naomba tuangalie hii equation tunaipataje. Kwa hivyo tunajua hii equation, kuna hii equation yetu ambayo pale mwanzo tuliandika k is equal to mw squared, okay? But w is equal to 2 pi over t, okay? Equate hiyo 2 pi over t pale, kwamba tunakuja tunapata k is equal to m 2 pi over t square, okay? So tukiequate hivyo, si ndio hivyo inakuwa 2 pi over t squared. Kwa hivyo tunakuja tunasema tunatafuta t. Kwa hivyo tukitafuta t, tutakuja tutasema k is equal to m 2 pi squared, okay, over t squared. Tumeshaiweka in terms of that, mathematically is right. Kwa hivyo tutasema kwamba to divide by this both side, tuta remain with k, okay, m 2 pi squared is equal to 1 over t squared. Kwa hivyo tukireciprocate 1 over t tunapata nini? Tukireciprocate 1 over t tunapata nini? Reciprocate both sides. Kwa hivyo tunapata m brackets 2 pi squared, okay, divided by k is equal to t squared, okay? So hapa tumebakiwa na nini? Tulichobakiwa nacho ni nini? Tuna square both sides. Maana yake ukisquare both side mathematically, kama umesoma exponents vizuri, ni sawasawa na kufanya 1 over 2 both sides, okay? So tukisquare both sides tunabakiwa na m 2 pi yenyewe ina i a half, ikija ikizidishiwa hapa m inaingia, inakuwa bado ina raise power half. M will remain with raise power half and k will remain with raise power half. So m raise power 1 over 2, k raise power 1 over 2, okay, raise power 1 over 2, and 2 pi squared raise power 1 over 2 is equal to t, sababu hii na hii sasa sina inaisha, okay? Kwa hivyo sasa hichi kitu chote tunajua mathematically m and k raised power 1 over 2 is equal to square root ya m over k, but raised power 2 pi ni hichi na hichi kinaisha, tunasema 2 pi, okay, is equal to t. Therefore tumesha prove kwamba t is equal to, hence proved, t is equal to 2 pi square root ya m over k. So this is time period t of a pendulum. It can be of a spring holded a mass. Yani ni time period ya spring, sio pendulum. Spring ambayo ina hold a certain mass hapa. Kwa hivyo tunasema time period yake ni function ya mass ya hii body alafu na spring constant ya hii body. Hii ni spring constant, alafu hii ni mass, okay? Kwa hivyo tutasema kwamba time period ya spring, kwa hivyo wakati tunaangalia equation ya t is equal to 2 pi m over k, tunaangalia spring ambayo imefungwa mzigo hapa chini namna hii. So what about kutoka kwenye general equation, what about pale tulichokipata ni general equation, what about tukitaka kupata certain displacement of a particle, si ndio? Certain displacement of a particle in a simple pendulum or any simple harmonic equation, what will be the displacement?
What will be velocity and what will be its acceleration? So from our equation there, kwamba equation yetu ilikuwa ni d squared x over dt squared, okay, d squared x over dt squared plus w squared x, okay, is equal to 0 as from our general equation. Sasa tunatakiwa kuderive sasa displacement yenyewe tunaipataje displacement, okay? So from the general equation, achana na kule kote ambako nilikuwa naongelea, from this general equation let's derive the displacement of a particle, velocity of a particle and acceleration of a particle equations. So equations za particles zenyewe of simple harmonic ambazo zinakuwa executed kwenye simple harmonic motion ni zipi hizo equations zake, si ndio? So tuendelee. Kwa hivyo tukianzia hapa moja kwa moja, ngoja nichukue rangi nyeupe ndo nzuri naona kwenye kusolve equation. Kwa hivyo tukianzia hapa tuna d squared x over dt squared plus w square angular frequency squared x is equal to 0. So tutasema kwamba hiyo anaweza kusema angular momentum pia sio mbaya. So tutasema kwamba d squared x over dt squared is equal to acceleration. Na acceleration of course ni sawasawa na dv dt, okay? Ni sawasawa na dv dt. So ni function of velocity over time, but sasa hapa tunaangalia small change of velocity per time. So tutaequate hiyo sasa dv dt kwenye equation yetu, itakuwa ni dv dt, si ndio? Ambao itakuwa ni sawasawa na dv dt, tutakuja tutasema ni plus w squared x, tuta plus w squared x, sorry, na move w squared x is equal to 0, okay? But tunajua from product equation ambao tunasema kwamba dv dx dv dt is equal to dv dx times dx dt, okay? Dx over dt, okay? But dx dt also ni sawasawa na velocity. Kwa hivyo dx dt is equal to v. Kwa hivyo tutasema dv dt now itakuwa represented na nini? Dv over dt itakuwa sawasawa na v times dv dx. Kwa hivyo hichi pia kinaweza ka represent d squared x dt squared, dt squared, okay? Kwa hivyo hichi kitu dv dt ni v times dv dx na pia ni sawasawa na d squared x dt, kwa sababu dv dt ndo sawasawa na acceleration na ndo second derivative of displacement. Okay, tunaendelea sasa. Tutaequate hichi sasa, ngoja tu nichukue peni ya nyeusi. Tutaequate hii nao, kazi yetu sasa hivi ni kuequate hichi kwenye equation yetu sasa ile pale ya dv dt, si ndio? Tutasema hii ya plus w squared plus w squared x is equal to 0. Kwa hivyo tutaequate v d d d d dv dt. Kwa hivyo tutaequate hapo v dv dx, sorry. Kwa hivyo tutaequate hapo. Kwa hivyo tutaequate v dv over dx, hii ndio ita represent dv dt, tuta plus w squared x is equal to 0, okay? Kwa hivyo tuta multiply by dx both side, multiply by dx both side, v dv plus w squared x, ambao this is a symbol, dx is equal to 0, okay? So tutakuja tutasema v dv is equal to minus w squared x dx, okay? Maana yake hii tumeileta huku, hii tumeisogeza huku. Sorry, nimeclick button ambayo iko kwenye peni. Hii tukileta huku yote hii inakuwa ni minus, okay? Tukileta huku inakuwa ni minus. Kwa hivyo integrate both sides, integrate both sides, tunakuja tunapata integration ya v dv, tunakuja tunapata integration ya v dv is equal to minus integration ya w squared x dx, ya w squared x dx. Kwa hivyo tukitaka kuintegrate hapa hichi kitu cha v with respect to dv, tutapata v squared over 2, okay, ambao itakuwa ni sawa sawa na minus w squared over 2 x squared. Hichi ndio tutakuwa tumekipata hapa. Kwa hivyo tukiandika vizuri ni sawa sawa na kuandika a half v squared, okay, is equal to a half, okay, w squared x squared. Ile negative hatujaiacha, si ndio? Kwa hivyo tunasema mpaka sasa hivi plus c, tunaweza tukasema baada ya kuintegrate siku zote tunasema ndi tuna plus constant huku, si ndio? Plus c. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba tuna equation ambayo moja kwa moja tunaelekea sasa, tunaweza tukatafuta velocity, tunaweza tukatafuta nani displacement. Hii ni x, okay? Tunaweza tukatafuta displacement na tunaweza tukatafuta velocity na tunaweza tukatafuta hii angular frequency, hamna shida. But according to hii equation jinsi inavyokuwa derived, tunasema kwamba at maximum amplitude. Kwa hivyo sisi hatuangalii tu any position, sisi tunaanza kuangalia at maximum amplitude, ile distance ya kutoka kwenye equilibrium, si ndio? Ile distance ya mwisho kabisa particle iliyoenda kutoka kwenye equilibrium position. At maximum amplitude tunasemaga velocity inakuwa sawa sawa na 0, okay? Kwa sababu gani tunaweza tukasema at maximum amplitude velocity inakuwa ni 0? Kwa sababu hapa kinakuwa sasa ndo kimefika, ndo kinaanza kuwa restored, kwamba velocity ya kwenda huku ndo inakuwa sawa sawa na 0, okay? At maximum amplitude. Kwa hivyo kama velocity sawa sawa na 0, tukiequate hapa tunasema also at maximum amplitude x is equal to a, kwamba x yetu ambayo ni displacement is equal to amplitude, ambayo amplitude ni maximum displacement ya huu mpira wa pendulum, okay? So tutasema if x is equal to a and v is equal to 0, hii kitu kinakufa chenyewe tukizidisha kwa 0, alafu x inakuja kuwa sawa sawa na a, alafu tunakuwa tunabakiwa na minus, kwa hivyo tunakuwa tunabakiwa 0 is equal to minus a half, okay, 0 is equal to minus a half w squared a squared, okay, w squared a squared plus c, okay? So hii c wanaitaga phase constant, hii c wanaitaga phase constant. Kwa hivyo kama hii c wanaitaga phase constant, tunasema hii c formula yake inakuwa kwamba c is equal to a half w squared a squared, okay? Hii ndo phase constant yenyewe. So phase constant yenyewe tunasema kwamba ni a half w squared a squared. Lakini purpose ilikuwa sio kutafuta phase constant, purpose ilikuwa ni kuendelea kuderive equation ya hadi tupate velocity, okay? Sasa kutoka kwenye ile equation yetu yenyewe sasa hivi sasa sisi tumeshampata jibu lake ni nani? Hii equation yetu ya baada ya derivative kwamba ni a half v square is equal to a half w squared x squared plus c. Kwa hivyo kutoka kwenye hiyo equation, from the equation, let's write here kwamba from the equation a half v squared, okay, a half v squared is equal to a half w squared x squared, okay, plus c. Now c inakuja sasa kuingia kwamba iwe ile phase constant kwamba ni a half v squared is equal to a half w squared x squared plus c, ambayo ni sawasawa na a half w squared a squared, ambapo sasa c ya phase constant yenyewe tunaongelea amplitude yenyewe.
Kwa hivyo hizo a half huku chini zita cancel, these two below zina cancel, tunabakiwa na v squared is equal to w squared x squared plus w squared a squared. Kwa hivyo tukitoa w squared nje tunabakiwa na nini? Tunabakiwa na v squared, v squared is equal to w squared x squared plus a squared, okay? Kwa hivyo tuki square root both sides tunabakiwa na v sawasawa na a na w, okay, x squared plus a squared, ambayo hii ndio inakuwa ina square root, okay? Yes. So hii ni equation ya particle, simple harmonic motion particle at any position. So this is the velocity of simple harmonic particle at any position, kwamba utaona kwamba tutaangalia amplitude na pia tutaangalia hiyo position, ndio tutakuwa tunaangalia maybe velocity at which position, tutakuwa tunaangalia kwa hii equation kwamba ni v is equal to w x squared plus a squared, square root ya h. Kwa hivyo at any position sasa tunaweza tukajua velocity au tunaweza tukajua angular frequency, lakini cha kwanza tutakachokuwa tunacho kwenye data sana sana tunaweza tukawa na amplitude, tukanyimwa x, tukapewa hii na tukapewa hii velocity, au tunaweza tukanyimwa velocity tukapewa hivi vya ndani vyote, tukaambiwa tafuta velocity ya ule mpira kwenye pendulum bob unavyoenda na kurudi. Okay, hapo unaweza kutafuta velocity. So let's find now, tutafute displacement of a particle, okay? Tutafute displacement of a particle. Tunajua v sawa sawa na dx over dt, okay? Tunajua v sawa sawa na dx over dt. Tukiequate hapo kwenye equation yetu bila kuisahau, dx over dt is equal to w square root ya x squared plus a squared, okay? Kwa hivyo w is equal to square root ya x squared plus a squared. Kwa hivyo hii dx dt kwa sababu ile ilikuwa ni velocity. Kwa hivyo tukifanyaje, tuki times na dt both sides. Kwa hivyo tuki times dt both sides tunabakiwa na dx over dt times dt, hizi zinaisha, is equal to w square root ya x squared plus a squared times what? Times dt, okay? Tume multiply by dt both sides. Kwa hivyo hizi dt za hapa zita cancel out, tabakiwa na dx is equal to w square root ya x squared plus a squared dt, okay? Kwa hivyo kama ndio hivyo basi tutasema kwa sababu huku kuna x na huku kuna x, basi to take this part of ambayo inakuwa ina x tuilete huku. Kwa hivyo tutakuwa tuna dx over square root ya x squared plus a squared is equal to w dt, okay? Kwa hivyo tutakuja tutasema kwamba let's integrate both sides. Let's integrate both sides. Tukiintegrate both sides, dx over square root ya x squared plus a squared is equal to w squared, okay, w dt, okay, w dt is equal to w dt. Kwa hivyo na huku tuna integrate, okay? Kwa hivyo tutakuja tutasema kwamba 1 but 1 over x squared plus a squared square root is equal to cosine inverse ya x over a, okay? Hichi ndo kitu chenyewe kwamba hii hapa ndo mathematics inapo apply kwamba cosine inverse ya 1 over integration ya hichi kitu ni sawasawa na cosine inverse ya x over a. Hiyo ipo kwenye formula za mathematics kwa wale wanaosoma pia, lakini hapa tunasoma physics. Kwa hivyo badala ya kuweka hichi tuna equate sasa cosine inverse ya x over a, kwamba tutasema kwamba cosine inverse ya x over a now, si ndio, ndio ita represent hichi kitu hapa, Si ndio? Ita represent hichi kitu chote na integration yake ni sawa sawa na WT, okay, plus C, okay, plus C plus C plus C, ambayo ndio hii ndo tunaitaga phi, okay, plus phi, okay. Kwa hivyo tutakuja tutasema x over a cosine inverse, si ndio? Hii cosine ikija huku sinakuwa ni cos ya WT plus phi. Kwa hivyo tukizidisha by a both side tunasema a cos ya WT plus phi, phase constant nayo tunaweka. Kwa hivyo tunakuja tunasema kwamba hii ndio equation yetu ya displacement of the particle at any position, okay? Hii ndio equation yetu ya displacement of a particle at any position. Tumeona velocity, tumeona displacement ya tumeona velocity, tumeona now sasa tumeona displacement ya particle at any position. Lakini sasa tunatakiwa tutafute velocity, its velocity v, alafu na its acceleration, hivi vitu viwili. Lakini tunajua velocity is equal to dx dt. Kwa hivyo tukiderive equation hapa from dx dt, kwa hivyo from x is equal to a cos ya wt plus phi, okay. From here tukisema dx dt, d ya hiyo over dt, tukifanya derivative both sides tunakuwa tunapata dx dt ni sawa sawa na, ukiderive cosine wt plus phi unakuja unapata aw minus aw sin of what? Sin of wt plus phi, okay? Sin of wt plus phi. Kwa hivyo hii unaweza ukawa umememorize au ukawa umefanyaje, lakini ndo equation ya velocity minus aw sin ya wt plus phi. Kwa hivyo hii hapa unaweza ukaimemorize, you can memorize it, au unaweza ukawa umeshajua namna ya kuifanya. Kwa hivyo tumeishia kwenye velocity, tunaweza tukaderive kwenda kwenye acceleration now. Kwa hivyo tukiderive kwenda kwenye acceleration, tunasema v is equal to minus a w sin of wt plus phi, okay. Tukiderive with respect to dt, ndio hichi kitu ndo acceleration, na hichi tunakiderive with respect to dt. Kwa hivyo tukiderive with respect to dt both sides, hichi kitu kinakuwa ni acceleration is equal to derivation ya hiyo inakuwa ni minus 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 tena, lakini sasa inakuwa ni aw squared, si ndio? Ile w moja inatoka nje inarudi kuwa tena ni cosine cos ya wt plus phi, okay. Kwa hivyo nadhani mpaka hapo tumeshaelewana hadi hapo. Acceleration tumepata, tumeshapata velocity, tumeshapata acceleration, tumeshapata velocity. Kwa hiyo tunajiuliza swali sasa, maximum acceleration inaokaa wakati gani? Maximum acceleration inaokaa pale ambako cos wt plus phi, okay, sorry, plus phi, okay, is equal to plus or minus 1, okay. Kwa hivyo kama maximum acceleration inaokaa when cos wt plus phi is equal to plus or minus 1, maana yake maximum acceleration a max is equal to aw squared, okay. So what about maximum velocity? Maximum velocity inaokaa pale tu ambako sin ya wt plus phi, okay, is equal to plus or minus 1, okay. Kama ni plus or minus 1, sasa pale tuna aw, so hivyo tunasema v maximum Inaokaa pale ambako tunakuwa na amplitude na angular frequency itself. Okay. Kwa hiyo tunasema hizi formula mpaka sasa hivi zinakuwa rahisi kuziangalia, okay? So tumetoka huko, hizi formula sasa hivi zinakuwa rahisi kuziangalia kwa sababu tumefanya nini? Tumeshazi derive, zinakuwa rahisi kuziangalia kwa sababu tumesha derive. Kwa hivyo kutokea pale sasa kwamba tunasema in simple harmonic motion energy oscillates between kinetic and potential energy, si ndio? Inatoka kwenye potential, inatoka kwenye kinetic inaenda kwenye potential energy. The total mechanical energy of the system remain constant. Kwa hivyo kama nilivyoonyesha kwamba inatokaje kwenye kinetic inaenda kwenye potential, ni kwamba sasa unaivuta pale sasa ndo inakuwa kwenye kinetic energy, okay? Sasa unaanza kuivuta hivi ndo inakuwa kwenye kinetic energy. Wakati inaanza sasa kutoka hapa ndo inakuwa na potential energy, okay? So tunasema kwamba tunasema total mechanical energy of the tunasema energy oscillate between kinetic energy to potential energy. Energy inatoka kwenye kinetic energy inaenda kwenye potential energy. Kwa hivyo anasema the potential energy at any point is given by a half kx squared. Kwa hivyo as long as tunajua x position of displacement of a particle ni sawasawa na a cos wt plus phi. Kwa hivyo kwenye displacement tu ndo hamna ile w, sijui ukaleka lile w hapa nje kwenye displacement. Lile w linaanza kuonekana kwenye kuanzia velocity na kuendelea. Utaliona hapa kwenye velocity na utaliona pia kwenye nini na kwenye acceleration. Kwa hivyo tutasema ukiequate ile x sasa a cos wt plus hiyo squared inakuja kuwaje? Ndio inakuja kuwa potential energy yetu. Kinetic energy kwa sababu tuna mv squared hapa kwenye v tunaweka ile equation ya particle, ya velocity of a particle hapa. Kwa hivyo tunasema kwamba since w squared is equal to k over m, maybe unaweza ukasema w badala ya w kuiweka hapa sasa ukaiweka k over m, wewe tu ni wewe tu sasa mwisho wa siku kwamba hapa ukija ukiweka k over m, hizi m zitakatika, itabaki a half aw, okay, ambayo ni aw sin that one. Kwa hivyo inaweza ikawa namna hiyo. Naomba niwaoneshe hii equation inatoka wapi ya kinetic energy. Kwa hivyo tunajua kwamba kinetic energy is equal to a half, okay, mv squared, lakini tunajua v yetu ni sawa na a minus aw, okay, haina squared kwa sababu sio acceleration, ambayo yenyewe sasa ndio inakuja kuwa ni sin wt, okay, plus phi, okay, si ndio? Hapo tunaenda sambamba. Kwa hivyo sasa badala ya kuiweka hivi hapo tunasema kinetic energy is equal to a half, okay, kwamba kinetic energy is equal to a half mv squared, tunasema kwamba ni hiyo a minus aw, sin ya wt plus phi, okay, ambacho hichi sasa hichi chote tunaki square, okay. Kwa hiyo tukikisquare hichi chote tunabakiwa na nini? Tunabakiwa na kinetic energy is equal to a half mw squared. Unaona hii m na hii w nime square, alafu huku ndani sasa tutabakiwa na a sin ya wt plus phi, okay, kwamba MW square tunasemaga ni k sawa na mw square. Unasemaga k is equal to mwa, lakini hiyo mwa ili ukumbuke, lakini k is equal to mw squared. Kwa hivyo hichi kitu kinakuwa replaced na k, kwa hivyo inakuwa ke kinetic energy is equal to a half mw squared ni k, hapa tuna a sin ya wt plus phi plus phi, okay. Kwa hivyo mwisho wa siku hapa tukitoatoa hayo mabano ikabaki formula safi, inabaki ke, a yenyewe ni squared, Sorry, hii a ni squared, hii a ni squared. Kwa hivyo tutasema KE is equal to a half KA squared sin of WT plus psi. Hii ndo formula yetu ya kinetic energy. Sasa formula ya potential energy tumeshasema kwamba tunatumia tu ile x, kwamba PE inakuwa sawasawa na a half Hooke's law kx squared. Kwa hivyo inakuwa a half Hooke's law, lakini Hooke's law yenyewe inakuwa squared, si ndio? Kwa hivyo ikishakuwa squared maana yake tunatumia, kwa hivyo ikishakuwa squared maana yake tunatumia nini? Ile formula ya x, ile x is equal to yenyewe hainaga nani nje, yenyewe ina a tu nje, inakuwa ina a sin of wt plus psi, si ndio? Hapa niliweka sin lakini sio sin. Kwa hivyo tutakuja tutasema kwamba x, kwa mfano tutasema tukiequate kwenye potential energy yetu, PE yetu itakuja kuwa sawasawa na a half k mabano a squared cos of wt plus psi squared. Hii ndio equation ya potential energy. Na nadhani naomba tuishie hapo, sijaigi tengenezaga video ambayo ni ndefu kiasi hichi, labda ni kwa sababu ya mathematics, lakini naomba msubscribe wale ambao mjasubscribe, please subscribe for those who haven't subscribed yet. And kwa wale ambao ni Watanzania wa shule za form 5 na 6 mnaweza mkasubscribe. Tunaingia sasa kwenye questions and answers, questions and answers. Tuangalie maswali yote ya simple harmonic motion, tuangalie maswali yote ya simple harmonic motion, tuyasolve, tuyapatie majibu ambayo ni sahihi. Tutasolve maswali kama 10 kwenye questions and answers. Tukimaliza hapo basi tutakuwa tumeshaanza kuielewa simple harmonic motion, kila equation fulani inatumika wapi. So asanteni na wale ambao mjasubscribe, msubscribe na mweke ile kengele ili kuona video ambazo zinaendelea kutoka, ambazo zinaendelea kusaidia wanafunzi kwenye tasnia ya physics. Thank you for those who are studying physics. My name is Israel. Bye.